Ni njema mtazamaji, natumai siku yako imekwendea vyema. Karibu sana kwenye makala yapendayo ya KIOO cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Karibu sana tupate kujifahamisha kuhusu makato mapya ya hazina ya NSSF. Wengi wenu mmekuwa kule mitandaoni mnalalamika, mnauliza maswali, na ndiposa leo tumeleta wakurugenzi wakuu kutoka NSSF waweze kutujibia maswali. Kwa nini makato haya mapya? Kwa nini sasa? Inanifaidi vipi mimi kama mwananchi kuingia kwenye hazina ya NSSF? Wewe binafsi umejisajili eh? Ndio mada ambayo tunataka kujadili hii leo. Tutakuwa tukitangamana na wanahabari wetu Wekesa akiwa Kilifi na vile vile Hezron Kimari akiwa Voi, watakuwa wakitueleza wenyeji wa maeneo hayo wanasemaje. Na leo tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani kulikuwa na haja ya kuongeza makato ya hazina ya NSSF na kwa nini? Unadhani kulikuwa na haja ya kuongeza makato ya hazina ya NSSF na kwa nini? Na vile vile tunakuuliza, wewe umejisajili kwenye hazina ya NSSF? Umejisajili kwenye hazina ya NSSF? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi bila malipo. Nambari ni 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag KIOO cha Hoja. Tukiwa tukiwashirikisha wageni wetu hapa studioni leo, tuko naye Daktari Chris Kisa ambaye ni mkuu wa mawasiliano katika NSSF, na vile vile tuko naye Fred Kaplagia ambaye ni meneja wa NSSF katika tawi la Westlands. Asanteni sana kwa kuwa nasi.
Tunashukuru kwa
Mko tayari kujibu maswali ya Wakenya?
kabisa.
Tuko tayari, tuko tayari.
Hiyo ndio kazi yetu.
Wengine wanauliza sasa hii NSSF inanisaidiaje? Inasaidia wakubwa tu kule Nairobi. Mtakuwa mkitueleza mengi zaidi. Lakini kwanza kabisa, kabla ya kuwashirikisha wageni wetu kupamba taswira kamili ya hali ilivyo, tuungane na wanahabari wetu. Kwanza kabisa tuanze na Hezron Kimari akiwa eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Tuweze kutueleza wenyeji wanasemaje? Je, wamejisajili kwenye hazina ya NSSF?
Naam, asante sana studio. Na leo kwa kuhusiana na mjadala wetu kuhusiana na hazina ya NSSF hapa Voi, nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wakaazi ama wananchi waweze kutuelezea maoni yao ni gani kuhusiana na huduma hii na vile vile pia wana mapendekezo gani kwa serikali. Pengine karibu, hebu tuelezee kuhusiana na huduma hii ya NSSF.
Yangu naitwa Cloud Andrew Makumbi Mwakai na mimi ni mkaji wa Voi. Sijaajiriwa na serikali, lakini ni mtu wa kibarua za mtaani, yaani I'm hustler.
Sasa tukizungumzia NSSF, hazina ya uzeeni, pesa za hazina za uzeeni, kuna kile kiwango kilikuwa cha chini, kilikuwa watu walikuwa wanatozwa ilikuwa shilingi 200, lakini hivi sasa tunasikia serikali kama kile kiwango kimeongezeka. Wewe unazungumziaje kuhusiana na swala hilo kwamba kwa wananchi?
Well, kwa wananchi upande wangu kile kitu naweza sema nimesikia tu kwamba kuna watu wana serikali itoe kiwango ya 200 watu wasajiliwe au walipe, but kipato wangu sina, sijai fanya hiyo nini, sijai jisajili kwa malipo ya uzeni. So unless pengine watupatie mwelekeo kamili, waje watuelimishe hapa au watuhamasishe, tuone kama tunaweza ingia na kama inaweza tusaidia in future. Kama
Lakini wewe unaona kuongezwa kwa ile ada, hata kama wewe hujajisajili, lakini kuongezwa kwa ile ada ilikuwa ya chini, hivi sasa ile ada imepanda juu. Unaona ni sawa ama unaona si sawa? Pengine ungefikiria serikali ingefanya nini?
well, naweza sema inaweza kuwa ni sawa pia si sawa, lakini kwa upande mwingine naweza sema ni sawa kwa wale kama ni invest, kama ni kuwekeza unawekeza and then utakuja kupata hizo benefit baadaye. Like kama vile tunasikia kuna corruption, pesa zitoke katika uzee, sasa kazi kama ni za kuhustle and then at the end of the day unaambiwa pesa yako imepotea. Hii kwetu naona kwamba hii itakuwa si sawa.
Mimi nilipoingia nilikuwa ninakatwa shilingi 80. Nilikuja kukatwa shilingi 200 baadaye sana. Lakini ni vizuri kukatwa hiyo pesa kwa sababu ikiwa nzuri ndio itaweza kukufaa. Ikiwa ndogo itakuwa hata haina maana kabisa. Maana katika uzee ndio hakika unahitaji hiyo pesa. Lakini mimi ningehimiza hivi. Kwanza ikatwe kiwango cha kutosha ambako mtu akiretire inaweza kumfaa kuliko vile wanakata pay as you earn nini, na hiyo ya uzee wanaweka chini zaidi, na hiyo ni pesa ya mtu ambayo inaweza kumfaa katika maisha yake ya baadaye.
Nikuulize tu, wakati wa wewe ulipoanza kufuatilizia kupata pesa hizi zako za uzeeni za NSSF, ilikuwa rahisi ama ilikuwa ngumu? Na unataka serikali irekebishe wapi pengine ambapo katika kipindi chako wewe uliona si vyema?
Ilikuwa ngumu kwa sababu
Ilikuchukua muda gani pengine tuambie?
Unajua, mimi kuna miaka ambayo kampuni ile nilikuwa nikifanya haikurimit hiyo pesa, na kuna ile miaka ambayo nilifanya na ikawa iko sawa. So nilipoenda kuidai hiyo pesa nilijaza fomu zote sawa sawa, lakini kitu cha ajabu nilipewa zile miezi, ile miaka ambayo haikuwekwa, ambayo ilikuwa ni miaka kama miwili mitatu peke yake. Zile pesa nyingi zikawa zimebakia.
Mimi bado sijajisajili. Na pia kwa wale wamejisajili, unasikia ile kilio wanalia, ile pesa wanakatwa ni nyingi zaidi, na hata ukija kuzifuatilia baadaye utachukua muda mrefu kuja kuzipata, hata kama ile kiwango kidogo utakuja kupata, itakatwa vitu vingi ndio ije kukupikia. Kwa mimi, kwa hiyo kiwango imewekwa, mimi sijakubaliana nacho.
Na wewe unaonaje baadhi ya sheria, mikakati ambayo serikali ungependa iweke ili kuhakikisha pesa za mwananchi anazokatwa kwa ajili ya maisha, faida yake baadaye, ili ziweze kumfaidi? Ungepata serikali ifanye nini ndio wakati kama wale wanaokatwa ziweze kuwafaidi siku zijazo?
Pesa kama zile ukikatwa zile pesa, kama utakatwa ile kiwango utakatwa, inatakana ile wakati utakuja kuzihitaji, hauna muda wa kwenda kupiga foleni pale ukitafuta pesa zako, unatumia muda mrefu sana ukija kupata hata na ile pesa utapata hiyo kiwango. Kama ni mkakati wataweka, waweke watu wakatwe pesa, na ile siku utahitaji ile pesa, umefikia ile wakati wa kupewa hiyo pesa, utagharamika sana zaidi kuja kuipata hiyo pesa. Ndio.
Wewe mbona hujajisajili kukua kwa NSSF pengine? Maanake hata kama hujaajiriwa na serikali, lakini bado kuna umuhimu wa wewe kama mwananchi kawaida pia kujisajili, uamini kwamba pesa zako zitakuwa salama.
Kwangu sijakubaliana, sijaona kama iko salama kwangu. Nimeinvest kwa njia zingine, ninajua ninajiwekea pesa kwa njia nyingine, nikitaka ninaenda natoa wakati wote.
Serikali kuna kile kiwango ambacho walikuwa wanatoza kitambo, ilikuwa kama shilingi 200, lakini hivi sasa inasemekana imepanda kama zaidi ya 1000 hivi. Unazungumziaje kuhusiana na hiyo?
Sasa hapo wamepandisha kwa sababu ya nini? Yani hapo na wametoa suluhisho hasa kwa nini wamepandisha na hii hali venye iko sahihi, Na hii pesa wage na punguzwa kwa mshahara wa mtu ama?
Ni pesa ambayo wewe binafsi unakatwa kwa mshahara ama wewe mtu binafsi pia unaweza jiekezea kwa ajili ya pesa zako za uzeeni? Ndio tunaulizia wewe binafsi. Je, wewe kwanza umejisajili ama hujajisajili?
Mi bado sijajisajili, bado sijajisajili na sioni kama nitajisajili kwa sababu sasa hata kama nitaenda kujisajili na sini inafikia kuna ile miaka ikifika ndio unapata hiyo pesa. Sasa nikifa kabla hiyo miaka, hiyo pesa itaenda wapi? Kulingana na hii mikakati wameweka, sijui mpaka miaka hadi mtu awe afikishe hiyo miaka ni 60 ama ni miaka ngapi hiyo? Yani ingefikia mahali wao wanawatoa nusu wapewe, na hiyo sasa wakifikisha hiyo ingine, kama atakuwa yuko hai apewe hizo zingine.
Na kama ulivyosikia, hizo ni kauli tu za baadhi za wakazi wa hapa Voi wakiwa wanazungumzia mjadala wetu wa leo kwamba hazina ya NSSF, wengine wakiwa ni wale ambao tayari washafaidika na fedha hizi, wengine wakiwa bado hawajajisajili na wakisema hawaoni faida ama umuhimu wa kujisajili. Na lakini kutoka kwangu hapa Voi mimi sina la ziada, nikurudishie kwako studio. Mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Bila shaka wakurugenzi ambao tuko nao hapa studioni wamepata kuna kile maswali ambayo yamejitokeza, na ndio maswali ambayo wengi wanalalamika kwamba tunatozwa fedha hizi tukifikia kwamba ni miaka ya uzeeni hatupati pesa hizo. Kuna huyo ameuliza, nikifa kabla ya umri wa kustaafu fedha zangu zinakwenda wapi? Endapo una swali lolote, endelea kutuelekezea. Tutakuwa tukianakili maswali hayo na kuyauliza kwa wageni wetu hapa studioni. Tuelekee katika kaunti ya Kilifi, eneo la Malindi, ambapo mwanahabari wetu Wekesa ameweza kutangamana na wakazi akiwauliza endapo wamejisajili na endapo wanaona kulikuwa na haja ya kuongeza makato haya.
Mimi NSSF hata sina ufahamu nayo wala sina haja nayo. Sababu gani? Babangu alikuwa anafanya kazi, wakati alifika anafuatilia pesa zake, aliongana ndiye akapata hizo pesa. Ndio mimi mambo ya NSSF ilinitoka katika kichwa changu. Hiyo pesa ya NSSF mnaweka katika mambo ya NSSF, mimi afadhali nijiwekee mwenyewe ama nikule mwenyewe. Manake hiyo pesa nikichukua nikiweka kwa biashara zangu kivyovyote itazaa, lakini huko iko hawajaniambia kwamba itazaa nini, wamefanya kuiweka tu. Sijaweka na wala sitaweka.
Ile malipo yozeni, sisi tunaona sana zile pesa watu wanakatiwa, na sisi kama vijana tunakatiwa. Tukiwa kwa mfano wazee wetu Waliokuwa waliaga, na ile pesa kuifuatilia inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo tukiangalia ile pesa tunahitaji iwe mwanzo waikalie, watupate mwelekeo kabla hawajatoa uamuzi wa kukata, wa kuwa sisi tunaweza kukatiwa shilingi 2,000 kwa mwezi.
Tukiangalia economy ya Kenya saizi, hiyo pesa ukiangalia na kulingana na payslip wafanyakazi wanakatwa, hiyo pesa ni nyingi sana. Manake saizi unapata wafanyakazi watu kwa hiyo payslip watu wamechukua maloan, kuna pay as you earn bado inakuwa deducted kwa hiyo payslip. Kuna majukumu mengine watu wako nayo kwa hii payslip. Kwa hivyo ukikata NSSF 1,000 na zaidi inakuwa pigo kwa mwananchi ambaye anafanya kazi, manake hiyo pesa haitatosha. Lakini wenye wanatumia hii pesa kama serikali, wenye wataweka hazina ya hii pesa, ndio inatakikana wakuwe wanatumia hii pesa vile inatakikana. Ndio hii pesa wakati unahitaji upatiwe, si ati usumbuliwe tena miaka 3, mtu anafuatilia hii pesa mpaka afa. Alafu tena provisions hatujaona provision ya kuonyesha in case ukufe after hiyo, nani anachukulia hii pesa? Ni bibi yako ama ni watoto wako? Na je, watapatiwa hii pesa ama hata wao watasumbuliwa?
Umesikia kauli ambazo zimetolewa kutoka Voi, Kilifi. Wewe binafsi unadhani kulikuwa na haja ya kuongeza haya makato ya NSSF? Wewe NSSF yenyewe imekufaidi vipi? Unaifahamu? Umejisajili kwenye NSSF? Endelea kututumia kauli zako, laini zetu za simu ziko wazi. Unajua KIOO cha HOJA ikiwa ni sauti ya mwananchi, tunakupa nafasi kuweza kutangamana na walio wanaoshikilia nyadhifa mbalimbali na kuwauliza maswali. Hivyo basi maswali ambayo umekuwa ukiuliza mtandaoni yaulize leo. Studioni tuko naye Daktari Chris Hisa ambaye ni meneja wa mawasiliano katika NSSF, na vile vile tuko naye Fred Kaplagia ambaye ni meneja wa NSSF tawi la Westlands. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hisia za mwanzo mwanzo kuambatana na kauli ambazo zimetolewa, najua haya mambo tutayazamia. Hisia, unaposikia Wakenya wakisema hawaoni haja, inakufanya unahisi vipi?
Asante sana kwa kuja kwa KIOO cha HOJA katika runinga KTN leo. Nashukuru kwa sababu jambo ambalo nimesikia kwa wengi wa wananchi ni kwamba kutokuwa na fahamu vizuri, na tumekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuelezea. Jambo la kwanza ni kwamba NSSF kwanza sio shirika la malipo ya uzeeni, ni shirika la malipo ya maishani. Kivipi? Ni kwamba ukishaingia katika NSSF tunavyo viwango vingi ambavyo unaweza kufaidika ukiegeza pesa katika, ujue ni kwamba ni mchango wako. Ukiweka katika NSSF ni mchango wako wa kibinafsi. Hata pale wale wanaofanya biashara ya mama mboga pale, wale wapiga viatu rangi, kunao mradi ambao tulikuja nao unaitwa Haba Haba, ambapo mwananchi anapoweka pesa hapo kila mwezi ama wakati ule unaomfaa, akifanya hivyo kwa muda wa miaka 5 anaweza kupata 50% ya hizo pesa na aweze kuendelea. Sio lazima mtu afikishe umri wa miaka 50 ama 60 astaafu ndio aweze kupata. Huu mpango upo, na mpango mwingine ambao naweza kuelezea watu ni kwamba nimewasikia watu wengi wakisema kwamba tutajuaje hizo pesa zetu zinakuwa namna gani? Hizo pesa zinapowekwa pale katika shirika la NSSF ni kwamba mtu anaweza kujua zinaendelea vipi. Anaweza kutumia simu yake ya rukono ambayo atabonyeza tu star 303 hash. Akishabonyeza ile nambari ataweza kujua kufuatilia pesa zake zimeingia vipi, zinachungwa vipi. Na jambo ambalo ningependa kuambia wananchi na kuhakikishia ni kwamba pesa zao zinapokuja pale zinazaa faida. Zinayo faida. Unapoweka pesa zako pale hazitoki bila faida.
Naam, utatueleza hiyo faida inatokana vipi?
Kunayo faida.
Pia Fred, kwa muktasari, wewe katika tawi la Westlands kwa mfano, unasajili watu wangapi kwa siku ambao wanakuja kujisajili? Kwa sababu wengi wanasema mimi si mfanyakazi wa serikali. Je, wanaosajiliwa katika NSSF ni wafanyakazi wa serikali peke yake? Ni kwa utangulizi tu, kisha tutazamia zaidi.
Asante, asante. Sio wale wameajiriwa peke yao, hata wale wanafanya kazi yao ya kibinafsi, biashara ya kibinafsi. Kwa sasa ni wengi, ni wengi. Katika Westlands sisi huandikisha watu zaidi ya 1,000 kila mwezi, na karibu nusu yao ni wale wanafanya kazi kivyao. Na kuna njia rahisi sana ya kujiandikisha.
Vile mwenzangu amesema, unaweza tumia simu yako *303# unafuata maelekezo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, hata wale wameajiriwa ni wengi pia wanakuja kujiandikisha. Vile nimesikia wananchi wakiongea pale Kilifi na Voi, shida kubwa ni ufahamu. Hawana ufahamu kamili, na ndio maana tuko hapa kuwaelezea na pia wapate habari. Katika NSSF tuko na matawi kama 59 nchini. Kwa kila town kubwa, kaunti zote katika Kenya NSSF iko. So ukitaka ufahamu zaidi, ingia tu ofisi za NSSF, utapata maelezo kamili. Pia katika Huduma Centers zetu, Huduma Centers tuko na kama 52, NSSF iko hapo. Ukitaka ufahamu zaidi, uingie pale. Kuna mwananchi mmoja hapo amesema hii pesa akikufa nani atapata? Vile umesema tutafafanua hiyo zaidi kwa sababu hiyo ni faida moja kati ya zingine ambayo sisi hupeana. Mtu akifa hakuna kuongojea, sisi hulipa kwa dependents, unaweza ita dependents ale ama wale jamii ya mwanachama wetu mwenye ameaga.
Na haswa jukumu la kuwafahamisha, umetueleza ndio wananchi wataenda pale afisini na wapate haya maelezo, lakini jukumu la nani haswa kuwafikia wale wananchi mahala ambapo wapo?
Yes.
Kwa sababu wale wanasema mimi napiga biashara zangu, sina wakati wa kwenda kule.
Yes.
Je, unaona kwamba mmejukumika namna ambavyo inastahili kuwaelimisha Wakenya kuhusu NSSF?
Mimi kwanza kama meneja wa mawasiliano katika shirika la NSSF, tunazo mbinu nyingi sana tumebuni za kuweza kuwafahamisha wananchi kuhusu NSSF. Jambo la kwanza tunatembelea vyombo vya habari kama tumekuja hapa hivi leo, tunaenda kwenda kwenye redio, tunao maafisa wa nyanja, wale zone officers, wanatembea wakiwaelezea wananchi kuhusu NSSF na jinsi wanavyoweza kujiunga na NSSF. Tena katika mtandao, unajua saa hizi tunashughulikia jamii ambayo ina ufahamu mkubwa sana katika mambo ya mitandao. Tuko katika mitandao, tuko katika Facebook, tuko katika Instagram, tuko katika TikTok, tuko katika LinkedIn na tuko kwa hata mtandao wa kawaida. Ukienda tu pale Google, ukisema tu nataka kujua nitajiunga vipi na NSSF, nataka kujua mbona ile taarifa ya senti zangu za NSSF katika ile statement, kwa nini kuna mapengo katika ile taarifa yangu ya fedha, unakwenda pale utaelezewa. Kwa sababu tena ni kirahisi, kwa sababu ukienda tu pale ukibonyeza *303# itakupa pale utaratibu wa kuweza kuangalia, ikuelezee statement yako iko namna gani. Na ukishaona kuna mapengo pia utaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya simu. Unaweza kwenda pale kwa WhatsApp, pia tuna chatbot pale ambayo unaweza kuzungumza na sisi ili tuweze kuelezea jinsi unaweza kurekebisha yale matatizo ambayo yako katika statement yako ama jinsi unavyoweza kupata pesa zako katika NSSF.
Na labda ndio najua tunaingia mapumzikoni. Sasa tuanze kupiga hatua katika kuelewa hii NSSF ni nini haswa, madhumuni ya kuanzisha ilikuwa nini, iwapo vile ambavyo wale waliohojiwa kule Kilifi na Voi wanasema iwapo naweza kujiwekea pesa zangu, mbona nipatie serikali niwekee pesa zangu na sijui kama nitapata faida zozote. Madhumuni ya kuanzisha NSSF ilikuwa ni nini?
Unajua NSSF ilianzishwa chini ya sheria za bunge katika kifungu kipengee cha 258 mwaka wa 1965. Na madhumuni ya NSSF ni kwamba unapokuwa unafanya kazi una nguvu, lakini utakapozeeka kutafika wakati hutakuwa na nguvu, na ulazima kuwe serikali na jukumu ya kuhakikisha kwamba wananchi wako wanaofanya kazi wanapozeeka watakuwa na njia moja ambayo unaweza kujiwekea, kwa sababu kuna mbinu nyingi ambazo unaweza kujiwekea pesa zako.
Mbinu ya kwanza ni kuingia katika mashirika ya ile SACCOs, zile SACCOs. Kuna ile ingine unaweza kwenda kuweka kwa benki, kuna ingine unaweza kuweka kwa biashara yako. Sasa vile mwananchi ama mwanadamu yuko na njia nyingi za kuweza kufanya mambo yake, huwezi sema tu mimi kwa nini nisiwe ni kila tu sima peke yake, nisile na mboga. Sasa tunasema NSSF ni mojawapo ya vile vitoweo vya chakula chako unachokula kila siku. Sasa tu NSSF jukumu lake ni kumlinda anayekuwa anafanya kazi na mwananchi wa siku hizi, ili anapozeeka ama anafika wakati fulani anaweza kujikimu kimaisha kutokana na ile jasho lake. Kwa sababu faida moja ya NSSF ni kwamba unapokuwa unafanya kazi, faida ni kwamba wewe unapojiwekea pesa zako kwenye benki, mwajiri wako hakuwekei pesa zote kule. Lakini uzuri wa NSSF ni kwamba unapojiwekea katika ile NSSF, mwajiri wako atakuongezea pesa zingine kiwango sawa na kile ulikuwa umeweka pale. So unaona kwamba ukijiunga na NSSF kuna faida nyingi kama mojawapo ya kuongezea na kutiwa moyo na mwajiri wako uweze kujiwekea pesa za kuweza kulinda baadaye maishani.
Na nadhani tutakuwa tukizamia hilo zaidi la mwajiri, na kwa sababu kuna mmoja nadhani ni Kilifi alisema endapo, ama ni Voi akasema endapo yule aliyekuajiri hajaremit zile pesa inakuathiri vipi na inashughulikiwa vipi. Lakini kabla ya kufikia hapo, taratibu za kujisajili ni gani? Kwa sababu awali pia vile vile umetutajia si wafanyakazi wa serikali peke yake walioajiriwa wanaweza kujisajili, watu binafsi wanaweza kujisajili. Taratibu ni zipi za kujisajili?
Kwa wale wameajiriwa kazini, ni wewe tu kuja kwa ofisi zetu kama unaweza, ukituma na mwajiri, kwa sababu mwajiri ako na jukumu la kuhakikisha kwamba wafanyakazi wameandikishwa katika NSSF. Na kuandikishwa ni bure, hakuna malipo, hakuna ada yote, tunakuandikisha tu hapo na hapo. Hiyo ni njia moja kwa wale wameajiriwa. Pia sisi mwajiri akiwa na wafanyakazi wengi na kazi yao ni ngumu ya kwamba hawawezi kupata nafasi ya kutoka, waje ofisi zetu, wakiwasiliana na sisi, sisi tunaenda huko sisi binafsi. Tuko na maofisa ambao ni registration officers, wale wanaandikisha, na pia wale compliance officers wenye wako na kibali ya kutembelea waajiri. Sasa hiyo ni njia moja. Ya pili, mtu unaweza kujiandikisha kupitia simu vile tumekuelezea. Na pia hiyo haina kulipishwa chochote. Kwa hivyo njia ni rahisi kuandikishwa, na vile nimesema, ukiwa hata tauni yote pale kuna Huduma Center, unaingia pale unaandikishwa bure, unapata namba yako,
Na ni nini mtu anahitaji kujisajili?
kitambulisho tu, na ikiwa umeajiriwa kitu ya kuonyesha kwamba unafanya labda Standard Group, ikiwa ni barua ama hata payslip, bora tujue tu wewe umeandikishwa, umeajiriwa. Lakini kwa mtu binafsi ni kitambulisho tu, kitambulisho cha Kenya ama pasipoti.
Na haswa kwa sababu kuna wengi ambao wameuliza nikifariki, je, pesa zangu zitaenda wapi?
Yes.
Unapojisajili ni lazima uandike mtu ambaye labda atachukua hizo pesa endapo hautakuwepo, au yule ambaye atafuatilia, na ni nani ambaye anaweza kuruhusiwa kuandikwa miongoni mwa wale ambao unaorodhesha?
Yes.
Kwa sababu sheria za NSSF ni moja kwa moja, hata kama kwa bahati mbaya hujaandikisha yule mtu anaweza kuja kudai pesa zako, huwa ni kuna mpango maalum kwamba iwapo mwanachama wetu amefariki, tutauliza kwamba alikuwa na mke ama bibi. Kwa upande wa mwanaume atakuwa alikuwa na bibi wengi ama mmoja, tutahakikisha hilo.
Mume.
Na kama hakuwa ameoa, tutauliza anaye wazazi wake wako hai ama hawako.
Wazazi.
Na kama wazazi hawako, tutauliza kwamba yuko na ndugu zake ama hawako. Na kama hana ndugu, hapo sasa ndio tutaweza kwenda kwa wasimamizi wa kule mitaani, utawala wa mikoa, wa majimbo, tuweze kuuliza kwamba huyu mtu aliyefariki alizikwa wapi, Ana jamaa zake, alikuwa na mlezi, kwa sababu sisi upande huo hatuna tatizo lolote, kwa sababu wanafuata sheria moja kwa moja kulingana na vile jamii imejipanga.
Kwa hivyo si lazima awe ameorodheshwa, ameandikwa.
Si lazima, si lazima.
Nyinyi wenyewe ndio kwamba mnafuatilia kujua ni nani.
Sisi tunahakikisha, tunafuatilia. Yes.
Na mtu wakati ambapo anakuja kudai zile pesa anahitajika kuja na nini?
Yeah.
Kwa sababu labda Zubeda atakuja aseme hey, unajua kuna watu wanaua wazazi wao ndio urithi mali na kadhalika.
Yeah.
Je, ni vigezo gani ambavyo mnazingatia kuona kweli huyu ni jamaa, huyu ni rafiki au huyu ni mzazi, na kabla ya kumpa zile pesa ili kusiwe na hii migongano ya urithi wa mali?
Kwanza tunahakikisha kifo ilitokea ama hapana, na tunaitisha cheti cha kifo, death certificate. Hiyo ni lazima. Zaidi ya hiyo, tunaenda hadi mtaani kwenye ametoka, na tunahakikisha, tunathibitisha. Na vile mwenzangu amesema, tukishathibitisha hiyo, tuna sasa ile order of dependence. Bila mwenzangu amesema, kama ni mwanaume, mtu wa kwanza ni mke wake, kama ni mama wa kwanza ni mume yake, alafu tunakuja kwa wazazi, tunakuja kwa mandugu na watoto, hivyo hivyo. Kuna taratibu maalum kabisa.
Naam.